Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi napendekeza hivi, kwa sababu kuhama chama ni demokrasia. Hakuna mwanasiasa ambaye hajawahi kuhama chama. Hata Mwalimu Nyerere alihama kutoka TANU akaja CCM. Ukiangalia viongozi wote waliofanikiwa kisiasa duniani hawajatokana na chama kimoja. Wamehama vyama vyao vingine wakaja kwenye vyama vingine. Sasa hiyo ni matakwa au mtizamo wa mtu binafsi, si tatizo, isipokuwa ili tusiendelee kulitia hasara taifa. Mtu huyu akihama, tunataka sheria itambue, iandike kwamba asiruhusiwe tena kushiriki kugombea kwenye uchaguzi unaofuata, ili anaposhawishiwa kwa namna yoyote kujitoa ama kuhama, ajue kwamba kwenye ulingo wa siasa atapotea, atatoka. Taifa litaokoa pesa za wananchi kuacha kuendelea kurudi kwenye chaguzi ambazo kimsingi hazitokani na sababu yoyote ya msingi. Tukumbuke pesa tunazotumia ni kodi za wananchi wachache maskini. Kwa hiyo waheshimiwa, ningewaomba sana tuungane mkono kwenye hili kulipigia kelele kwamba badala ya kusema kwamba atakayepita wa pili yake nafasi anayefuatia ndo halisi ile nafasi, hii italeta shida, watu watauana. Watu watasema bana, huyu si kuna nafasi moja mbele yangu, huyu mimi namuinda kwa gharama yoyote. Mwisho wa siku mimi si ndo wa pili nitaingia kwenye kile kiti. Hili litatuletea shida. Ila mwarobaini wa hili iwepo sheria tu inayoelekeza moja kwa moja. Umeclose chama, umewasaliti wapiga kura wako, umewasaliti wananchi wako, basi uchaguzi unaofuata husimami kugombea kwenye chama chochote. Lakini sheria itambue kwanza. Sheria ikitambua hilo, mimi naamini tutakuwa tumeweka tija kwenye masuala mazima haya ya kulitia hasara taifa letu. La mwisho, kuna mjumbe mmoja amesema sisi vyama tunakuwa wanafiki. Sio wanafiki. Sasa mimi leo Sau, unanishawishije kwenda kujiunga kwenye chama kingine wakati sheria haitambui muungano huo? Sheria bado haitambui muungano wa vyama vya siasa. Sasa unanishawishije kuja kujiunga kwako? Unanishawishije kwenda kujiunga kwako wakati sheria muungano huo haiutambui? Mimi nitakuwa kama nani? Kinga yangu iko wapi? Ndio matokeo yake unaondoka na chama chako kwenda kujiunga, unaenda kutumbukia kwenye shimo ambalo hutaonekana, unaenda kumezwa. Sasa mimi binafsi siko tayari kumezwa. Ninawaomba waheshimiwa wadau, tupige kelele sana sana kwenye mabadiliko ya sheria, tupige kelele sana sana kwenye kutaka katiba ije ili iweze kunyosha haya mambo. Haya yakitambuliwa na katiba, yakatambuliwa na sheria, hakuna mtu atakayesema hakuna tume huru, hata kama ingekuwa imechaguliwa na mtu mmoja. Si sheria ipo na katiba inatambua, watatembea kwenye misingi hiyo hiyo. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nisitumie muda mrefu sana kwa kupoteza muda wa wengine. Mimi nimeona nijikite kwenye haya mawili na washukuruni sana, ila rai yangu ni kwamba naomba haya myachukue mkayafanyie kazi. Asante sana. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.